الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته فنالوا بذلك الأوطار، والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه. ويقول أيضا: يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والثناء عليه والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapendwa Waislamu, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, wama anfaqtum min nafaqa, na chochote mulichotoa kutokana na nafaka, au na hamutatoa chochote mulichotoa katika nafaka, au nadhartum min nadhr, au nadhiri yoyote ambayo mwaweka miongoni mwa nadhiri, fa inna Allah, basi jueni ya kuwa Mwenyezi Mungu ya'lamu, anaijua nadhiri hiyo, anajua kile ulichokitoa. Mwenyezi Mungu akasema tena kulisifu jambo hili la nadhiri, kuwasifu wenye kulifanya. Akasema yufuna bin nadhr, wanatekeleza nadhiri au wanagusa nadhiri, wayakhafuna, na wanaogopa katika hali hiyo, yauma, siku ambayo yauman kana sharruhu mustatira, siku ambayo uzito, uovu utakuwa ni wenye kuendelea, yani uovu kwa wale ambao watu waovu. Hii ndiyo maudhui yetu leo, nadhiri na kufaa kwake.
Nadhiri na kufaa kwake. Tunapotoa taarifa ya kichwa hiki, inakuwa wazi ya kuwa kuna na nadhiri isiyofaa. Ni nini nadhiri? Nadhiri kwa wanavyoni wameieleza. Nitataja taarifu mbili au maelezo ya vitabu viwili. Kwanza nikianza na Ar-Raghib al-Asfahani ambaye ametafsiri kila kilima katika vilma vilivyoko ndani ya Qur'ani. Katika kitabu chake almaarufu kinachojulikana Al-Mufradat fi Gharib al-Quran, asema nadhiri huwa an yujiba, ni mtu ajiwajibishe ala nafsihi, kwa nafsi yake. Kujiwajibisha ni kujilazimisha, ni mtu ajilazimishe kwa nafsi yake ma laysa biwajibi, jambo ambalo si wajibu, lihuduthi amri, kwa kutokea jambo. Yani mtu ajilazimishe jambo kuwa atalifanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu hakumwajibisha afanye, yani akajifunga na jambo lile kuwa yeye atalifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ni Ar-Raghib al-Asfahani. Ibn Jibril naye katika kitabu kinachojulikana Sharhu Umda, katika kitabu hiki naye asema Sharhu Umdat al-Fiqh, asema huwa nadhiri nayo ni ilzamu, ni kujilazimisha al-mukallaf, mtu aliyekalifishwa na sheria, nafsahu, akajilazimisha nafsi yake, ibadatan lillahi, akajilazimisha kuitekeleza ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghair ibada ambayo si wajiba, si wajib, ibada ambayo si wajib, haikulazimishwa yeye mwanadamu akajilazimisha alaihi, juu yake, biasli shar'i, kwa asili ya sheria. Kitu chenyewe ni ibada, lakini si cha lazima. Yeye kitu kile akajilazimisha ibada ile, akasema lillahi alayya, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni juu yangu kufanya jambo kadhaa. Ashajifunga nalo lile jambo, yamlazimu jambo lile alifanye. Hizo ni taarifu mbili kwa vitabu viwili tofauti zinazolenga mahala pamoja. Sasa basi, ikiwa hali ni hii, tukae tukijua nadhiri ni ibada, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakupenda watu wajilazimishe na nadhiri, kwa sababu ni kujifunga na hali ambayo usipoitekeleza ya kulazimu wewe uwe utalipia lile ulilojilazimisha nalo. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam asipendelee watu kujilazimisha lazimisha.
Ni ibada, si lazima, lakini unapoiweka huwa ishakuwa ibada kwa kweli. Unapojilazimisha ni ibada na wadaiwa lazima uitekeleze. Ndipo ikaja katika Sahih al-Bukhari na vile vile ukienda katika Ibn Majah utaipata hadithi kama hii ya kuona kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambia watu watakapojilazimisha na hii ibada ya nadhiri waifanye. Fi sahih an Aisha radhiyallahu anha, katika Sahih al-Bukhari imekuja ikitokana na Bi Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, qalat, asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, qal, amesema man nadhara an yutia Allah, yoyote mwenye kuweka nadhiri ya kuwa yeye amtii Mwenyezi Mungu, falyuti'hu, basi na mtii Mwenyezi Mungu. Wa man nadhara, na yoyote ambaye ataweka nadhiri an ya'si Allah, ili kumuasi Mwenyezi Mungu, fala ya'sihi, na simuasi Mwenyezi Mungu. Kama tulivyotaja mbele kuwa iko kwa Bukhari, vile vile Ibn Majah kaipokea hadithi kama hii. Katika kitabu Tauhid asema kuhusu hadithi hii na masala haya ya nadhiri, fa inna an-nadhra ibada, hakika nadhiri ni ibada. Madaha Allah, amesifu Mwenyezi Mungu almuwaffina, wale wenye kutekeleza hiyo ibada ya nadhiri. Bihi wa amara sallallahu alayhi wasallam, na akaamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam bilwafai, kuitekeleza, binadhri taa, lakini aliyoamrisha Mtume kutekeleza ni nadhiri ya taa. Kama mfano ukasema naweka nadhiri ya kuwa wiki ijayo Jumatatu nitafunga, ishakuwa lazima kwa wewe Jumatatu ufanye ufunge. Naweka nadhiri wiki ijayo nitachinja mbuzi kwa ajili ya sadaka, tayari ishakuwa ni nadhiri, ni ibada ya lazima uliojifunga nayo, uchinje mbuzi. Usipofanya hapo wewe una hukumu ya kudaiwa ibada ile, na ndipo pale zinapotajwa dia gani ambayo wewe utaifanya. Sasa basi, aendelea kusema ya kuwa iwe ni nadhiri ya twaa ndiyo aloamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuitekeleza. Wa kullu amr, na jambo lolote, kila jambo, madahahu shari', lililosifiwa na sheria, lililosifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au athna alayhi au uthniya alayhi, au likajengewa sifa jambo hilo, ala man qama bihi, kwa aliyesimama kulitenda, au umira bihi au amara bihi, au akaamrisha mtu kwa hilo, fahuwa ibada, hiyo ni ibada. Sasa mwenye Sharhul Umda asema wala yanaqidu nadhru, wala haifungiki nadhiri, haisimami nadhiri, wala haiwi ni nadhiri illa bilafdhi sarihi, Isipokuwa kwa tamshi lililo wazi. Wa huwa lafdhun, nalo ni tamshi lillahi alayya. Mtu anaposema lillahi alayya sauma yaumi lithnain, tayari ishakuwa ni nadhiri kwake. Lillahi alayya nahru jazur, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni juu yangu kuchinja ngamia, itakuwa ishakuwa lafdhun sarihun biijabi wafai hadhihi alibada, limekuwa ni tamshi lililo wazi ambalo ni wajibu kwa mtu kutekeleza ibada hii. Hiyo akasema au kusema alayya nadhru kadhaa, ni juu yangu kuitekeleza nadhru kadhaa. Wa hadha an-naw, na sampuli hii, asema mwenye Sharhu Umda, asema kuwa nadhiri ya sampuli hii au maneno ya sampuli hii yaliyo wazi, yusamma nadhru taa, ndiyo iitwayo nadhiri ya taa au nadhru tabarruri au nadhru ya wema. Haya ni maelezo kuhusu nadhiri na Mtume alivyosema kuhusu nadhiri, iwe ni ya taa, iwe ni katika ibada, ndiyo itazingatiwa nadhiri. Ikiwa si ya sampuli hiyo, je, itakuwa ni nadhiri au kwanza yafaa? Bila shaka inayofaa kulingana na maneno ya Mtume ni ile ya taa ya kumtii Mwenyezi Mungu, kwa sababu amesema mwenye kuweka nadhiri kumtii Mungu na itekeleze. Hadha amrun min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni amri inayotoka kwa Mtume kwamba ukiweka nadhiri tekeleza. Kisha kipande cha pili, kuna nahi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, waman nadhara an ya'si Allah fala ya'si, na mwenye kuweka nadhiri ili amuasi Mwenyezi Mungu asitekeleze. Kwa hivyo tayari ambayo si nadhiri, ambayo si twaa umekatazwa, ambayo ni twaa umeamrishwa ukiwa utaiweka. Hukuamrishwa kuweka nadhiri, lakini umeamrishwa ulipoweka nadhiri. Lazima tuyaelewe. Mtume hakukuamrisha uweke nadhiri, wala hakutaka sana watu waweke nadhiri, kwa sababu watu wanaweza kujitia katika matatizo. Lakini unapoiweka umewekewa amri na Mtume sallallahu alaihi wasallam uitekeleze. Na katika ya maasia umewekewa katazo na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo ikaja katika hadithi iliyopokewa na Thabit, asema Thabit bin Dhihak aliweka nadhiri kuchinja ngamia mahali fulani. Hii ni nadhiri aliweka kuwa ataka kuchinja ngamia mahali fulani. Swali hili akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hal kana fiha, je, palikuwa hapo ulipoekea nadhiri kwenda kuchinja, hiyo sehemu uliposema utakwenda kuchinja, hal kana fiha, je, palikuwa hapo wathanun min authani aljahiliya, kulikuwepo na sanamu katika masanamu ya kijahilia?
Yeye ameweka nadhiri kuchinja tu, lakini muangalie Mtume amwambia, hapo ulipokusudia kwenda chinja, je, palikuwa na sanamu miongoni mwa masanamu ya kijahilia? Mtume swali lake hili baada ya kuulizwa swali hajamjibu, lakini kwanza amuuliza aliyekuja kuuliza, na maswahaba wako hapo. Yastafsir almakan, anaulizia na kutaka kufahamu pale mahali. Qalu, maswahaba walio pale wakasema, la, hapana ya Rasulullah, hakukuwako na sanamu miongoni mwa masanamu ya kijahilia. Qala, tumekaleta tena istifsari ya kuuliza, hal kana fiha, je, palikuwa hapo mahali atakapokwenda kuchinja idun, pakitekelezewa idi, yani pakitekelezwa ibada, min a'yadihim, katika idi zao hao majahilia, hao mushrikina, hapo mahali walikuwa wakifanya idi zao, wewe utakapokwenda kuchinja. Mabwana wakamwambia la, hapana ya Rasulullah. Faqal, baada ya kujibiwa hivi Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zimshukie, aufi binadhrika, tekeleza nadhiri yako. Fa innahu, hakika hilo, la wafaa linadhrin, hakuna wala haparuhusiki kutekeleza nadhiri fi ma'siyati llah, katika maasiya ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani mahali ambapo panaasiwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hapa ndipo Mtume akamwambia tekeleza nadhiri yako. Hakuna kutekelezwa nadhiri panapoasiwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wala fi ma la yamliku ibnu adama, wala kutekeleza nadhiri kwa kile kitu ambacho mtu hakimiliki. Yani wewe kuweka nadhiri ambalo ni jambo utaka kulifanya haliko katika uwezo wako. Mathalan, lau qulta, ukasimama mfano ukasema mbele ya hadhara ya watu, kesho nataka nisimame hewani kwa dakika 5, nisimame hewani, yani bila kukanyaga chini, niko hewani tu mimi nasimama. Hadha laysa min taqati al-insan, jambo hili halipo katika uwezo wa mwanadamu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hakuna kutekeleza nadhiri katika kuasiwa Allah au mahali paasiwapo Allah, wala katika jambo ambalo mwanadamu haliko katika umiliki wake. Ni nani awezaye kutwambia naweza simama hewani bila kukanyaga chini dakika 5 nzima au saa nzima? Ndipo Ali bin Abi Talib safari moja alipokutana na mtu aliyokuwa aleta maajabu kwamba kuna mambo yasiyowezekana yeye aweza kufanya, Ali bin Abi Talib akamwambia tu, irfa rijlak, inua iguu lako. Akainua. Thumma qala irfa thania, inua na hilo la pili, likiwa la kwanza umeliinua liko juu na la pili liko juu. Akasema haiwezekani. Akamwambia basi ndio ujue, kwa wasema waweza kufanya mambo ambayo hayawezekani, hilo limekushinda. Ya, na ndipo hata mmoja katika washairi wa Kiarabu alijigamba sana kuwa yeye ni bingwa wa lugha.
Akatoa maneno yake pindi aliposema, wa inni wa in kuntu al-akhira zamanuhu laatin bima lam tastati'hu al-awailu, japokuwa mimi nimekuja mwisho mwisho wa zama, naweza kuyaleta ambayo hayakuletwa na watu waliotangulia. Jamaa akamwambia, wasema hivyo kweli? Haya, hizi harufu alfabai ni 28 tu, alifu mpaka ya hizi harufu tuongezee moja tu katika harufu za Kiarabu, tuongezee moja. Fabuhita, akashindwa. Sasa watu wajue kuna baadhi ya mambo hayako katika twaka zao, yako katika twaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake wa kudratihi. Sasa katika nadhiri ndiyo kabisa hufai wewe kujiwekea nadhiri ya sampuli hiyo. Ndipo wakasema wanavyoni, wa hadha min wasaili shirki alqariba, na hili lililotajwa katika hadithi iliyokuja hapo ni katika njia zinazopelekea ushirikina wa ukaribu, yani kule kuweka nadhiri kuwa wewe wenda chinja mahali fulani, kuna mti fulani, pengine watu walikuwa kitabaruku katika ule mti, wewe wasema ndachinja lillahi, lakini wenda chinja pale, hufai, kwa sababu ni ushirikina. Sasa ishakufanya wewe uingie katika ushirikina, hata kama hukufanya ni ushirikina, kwa sababu mambo yanayoonyesha udhahiri ushirikina ndiyo ambayo ukifanya wewe hukuvutia undani wa ushirikina wenyewe unaofanya, japo kwa wewe si mushriki. Ndipo pale watu walipomwambia Mtume, ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhata anwat, ewe Mtume, tupe na sisi mti wa kutungika silaha zetu kama ambavyo hawa ushirikina wana mti wao wa kutungika silaha zao. Mtume akawaambia, hakika nyinyi mumesema neno kubwa sana, zito sana, mumesema kama walivyosema Banu Israili, ij'al lana ilaha kama lahum aliha. Walipopita mahali walimwambia Musa, ij'al lana ilahan, Banu Israili, tujalie na sisi tuwe na Mungu kama lahum aliha, kama ambavyo wao wana miungu. Musa akawaambia, innakum qaum tajhalun, nyinyi watu wajinga mno. Sisi tumetoka huko twapingana na Firauna aliyedai uungu, kishindo tukahama tulipohama mpaka tumefika hapa, twapita mahali na nyinyi mwataka kurudi kule kule. Innakum qaumun tajhalun. Akawaambia wazi wazi, lam yudhirhum, hakuwapa udhuru, wazi wazi akawaambia nyinyi ni watu wajinga. Sasa na katika masala haya watu wajue, asije mtu kusema wazee kawaida walikohugusa nadhiri zao pale, na hiyo ni tabia tunayo. Wazee walikuwa wakigusa nadhiri mahali fulani, ushachunguza hizo nadhiri walizokuwa wakivusa hapo mahali fulani, walikuwa wakusudia nini? Pengine walikuwa wakusudia ule mti, wakusudia lile gofu pale, wakusudia lile pango na itikadi zao. Sasa idun min ayati ljahiliya, wewe ukifanya, angalia wanavyoni walivyokwambia, fa innal makana alladhi, hakika mahali ambapo yudhbahu fihi, panachinjiwa hapo mahali, au yadhbahu fihi, wanachinja hapo mahali, almushrikuna, mushrikina, lialihatihim, kwa ajili ya miungu yao, basi takarruban ilaiha, ili kujikurubisha kwa hao masanamu yao, wa shirkan billahi, na kumshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad sara mash'ara, pamekuwa hapo mahali ni alama. Mash'ara ni alama min mashairi shirki, katika alama za ushirikina. Fa idha dhabaha fihi almuslim, basi endapo kuchinja Mahali hapo Muislamu, dhabihatahu, kichinjwa chake, walau qasada lillahi, japokuwa kichinjwa kile alichokichinja amemkusudia Mwenyezi Mungu, faqad tashabbaha bil mushrikina, wakati huo huwa huyo mtu amejifananisha na mushrikina, washarakahu, na akashirikiana nao, fi mash'arihim, katika alama zao na matangazo yao ya ushirikina. Ikiwa wao huchinja kwa sababu fulani pale, na wewe ukenda ukachinja, umejifananisha na wao. Kisha isitoshe huwa pia umeshirikiana na wao katika tangazo lile la ushirikina. Walmuwafaqa aldhahira, na kuwafikiana wao na wao kidhahiri, tad'u, panapelekea almuwafaqata albatina, kuwafikiana kindani. Ikiwa waafikiana na mtu kinje katika hizo shirki, inavutia baadaye ushirikiane na wao kiundani, yani batina, moyo wako, kwa sababu wale wanachinja kwa ajili ya lile sanamu au ule mti au ile pango. Wewe japokuwa umechinja kwa ajili ya Allah, kisha itakuja hisia, kuna ubaya gani? Inapokuja hisia kuna ubaya gani? Ndipo pale itikadi zenu zaja zikiafikiana, watakunu mushrikan mithlahum, utakuwa mushirikina mfano wao, au tamilu ilaihim, au utapendukia kwao kuona yale ambao wanafanya ni sawa. Mwisho ndiyo yale maneno tunaosema sote twamwomba Mungu mmoja. Kweli sote twamwomba Mungu mmoja? Si sote twamwomba Mungu mmoja. Huyu tunayemjua sisi Mungu, nao pia wanamjua kuwa ni Mungu, lakini wakamwongeza na mshirika. Sisi twamuomba yule mmoja peke yake, wao wakamwongezea mshirika. Kisha husimamaje wewe ukasema kuwa sote twamuomba Mungu mmoja? Kaa ukijua, usije ukayaona ni sahali. Ukiwa watekeleza nadhiri, tekeleza nadhiri ambayo ni twaa, na utekeleze nadhiri mahali ambapo hapana wasiwasi. Na ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema mahali pengine, mwenye kuweka nia ya nadhiri kisha akaona lenginelo kushinda ile nadhiri ni bora, ni kheri kuliko ile nadhiri aliyoiweka, basi na liache lile aliloliwekea nadhiri, afanye hili nyingine. Kama mfano, ilitokea wakati mmoja mwanasiasa mmoja akasema, mimi nikishindwa nitavaa msalaba. Ni nadhiri mbovu. Aliposhindwa, Waislamu wakabeba msalaba ikampelekea avaa. Hakufanya hilo, lakini nyinyi Waislamu mnaobeba hamasa kwa sababu ulisema haifanyi, huoni kuwa pia wewe waingia katika lile kundi? Kwa nini wewe uliposimama mnasihi usibebe msalaba ukamwambia haya vaa, japokuwa yule aliyepelekewa hakufanya hivyo, alisema kwa hamasa zake. Mmoja pia ninamsikia kwa masikio yangu na niliwahi kuwaeleza, mwanamke asema fulani akimshinda fulani naeka nadhiri nitateza kwa chupi tu. Haya nadhiri. Sasa waraa khairahu, na mtu akaona jenginelo lisokuwa hili khairan ni khairi, basi aache lile ovu afanye lile ambalo ni sawa. Tushaona mtu kaeka nadhiri kuwa nkishinda nitavaa buibui, na akavaa buibui akazunguka mji mzima aonyesha atekeleza nadhiri. Haya ni maasia. Mwanamume utazunguka vipi na buibui ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kwa kupitia kwa mtume wake. Mtume kasema nini? Laana Allahu rajula yalbasu libsata almar'a walmar'ata talbasu libsata arrajul. Mwenyezi Mungu amlaani mwanamume mwenye kuvaa vazi la kike na mwanamke mwenye kuvaa vazi la kiume. Hata kama umeweka ikadhihiri kuwa hili ni baya, ukatambua, basi wewe wachana nalo, tekeleza lenginelo, na nini uwe na fidia yako baadaye. Dhambi unayo yeye mwenye kufanya na wale wenye kumshangilia, kwa sababu anapolifanya hili na hala niliyashuhudia mimi, kulikuwa kwa Waislamu chungu mzima wanamsindikiza na hilo, wote walishiriki katika maasi kama haya na mengi na mengi katika nadhiri zinazowekwa au nyasia. Mara nyingine watu waweka, wengine wasema mmeweka nadhiri, babangu akifa nitafanya hivi, au likitokea jambo fulani mimi nitafanya hivi. Likikudhihirikia kuwa ni maasia, wacha baba, usiseme lakini nadhiri. Si nadhiri. Angalia tulivyoieleza mwanzo, uijue nadhiri ni ipi. Nadhiri ni ya taa, na kusema moja kwa moja lillahi alayya, sio nadhru lujaj. Kuna na nadhru lujaj, nadhiri ya majongo. Mungu akinipa hivi tafanya hivi, hiyo ya majongo, hiyo ni nadhiri ya majongo. Yani wamwekea Mungu mtego, sikufanyii mpaka unipe. Nadhiri, weka nadhiri lillahi alayya kadha. Ndio pale unaona wengine wanatukulia mfano ati sijui hata kama limesihi hili kwamba mtume akija kiwa ameshinda mwanamke aliyeka nadhiri tampigia taa. Kwanza tumjue mwanamke gani huyu, alikuwa Muislamu, kisha tujue limesihi likaweka kuwa ni ushuhuda kufanyia mema, si ushuhuda wa kufanyia mema. Nadhiri ni hivi tulivyoeleza, na yako mengi ambayo yafaa kufanywa na mengi ambayo watu huweka ni nadhiri na ilhali si nadhiri. Twamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwekapo nia za nadhiri ziwe ni nadhiri zinazofaa, na atujalie zile tutakapoziweka atuwezeshe kuzitekeleza. Barakallahu li wa